Mabibi na mabounsa, wadai kwa wadaiwa, wenye nyumba na wenye vyumba. Hizi ni jioni za Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio.
Ndio.
Hapa ni Clouds FM 88.7 Morogoro, na haujakosea na haujapotea. Habari zenu Iringa, mkae kaa watu 92.9.
Of course.
Frida Amani pembeni yangu, Millard Ayo ndio huyu mimi kama serikali.
Kikundi ni kile kile.
Yes. Sawa, tumekaa
Naam. Tumekaa kama watu. Na swali langu hapa Millard, la chap chap kidogo.
Ehe. Ehe.
Kuna kosa lolote kama kwa mfano mimi hapa Frida Amani nimekuita nikakwambia mwanangu, naomba nikukaribishe kwenye sherehe zangu za birthday.
Okay.
Lakini kila utakachokila utajilipia mwenyewe.
Okay.
Alafu usitokee. Kuna kosa?
Alafu nisitokee.
Usitokee kwa sababu umeona naenda kujilipia mwenyewe nini? Acha tu nivunge kwa sababu sina labda hiyo. Kuna kosa lolote hapo kwenye hiyo situation?
Ni kweli ni kwamba nilikuwa niingie mimi nikatoboke mfuko. Yes, lakini kutakuwa kuna kosa.
Ehe.
Kama nitakuwa sijatokea kwako na sijakwambia.
Aha. Kwamba ni mimi nimeenda kwenye hiyo party nimeiandaa vile fresh nini, lakini hakuna hata mmoja kwa sababu
Watu walikuwa toka kuja na vitu vyao.
Watu
Watu walitoka kuja na chips zao.
Yani uje na chips zako na vinywaji vyako. Ukifika pale unajilipia mwenyewe.
Na nishawahi kwenda kwenye birthday kadhaa za namna hiyo.
Ilikuwa nje lakini au Bongo?
Hamna, hapa pa Bongo tu.
Yaani ukajilipia wewe mwenyewe kinywaji chako.
Nakumbuka kulikuwa kuna party moja ambayo alifanya Barbara Hassan kitambo kidogo, ambaye tulienda kwake lakini alisuggest kwamba vinywaji, njoo na kinywaji chako ambacho unakipenda. Yes. Kwa hiyo lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tulivikuta kwake. Nadhani bites, misosi, nyama zile nadhani ulikuwa unazikuta pale.
That I kinda get.
Lakini kinywaji unakuja nacho. Kwa kama ni flying fish, unaibeba flying fish yako, au kama ni mbili tatu unazibeba ndio unaenda nazo pale.
Lakini yani I think hiyo ni njia nzuri sometimes.
Ni njia nzuri?
Kwa sababu inapunguza pia majukumu. Yaani kama unataka kumcelebrate mtu, mnaweza mkamcelebrate na mkaongeza ya nguvu kwenye ile celebration yake.
Yes. Yeah.
Lakini kingine kwa upande wangu mwingine, kama wewe hauna hela ya kuandaa sherehe, usiandae sherehe.
Yeah.
Yani usiite wenzako alafu ukawabebesha jukumu, wasipotokea ukaanza kuwa mind kwamba jamani niliwaalika ndugu zangu lakini hawajafanya nini?
Ukawaambia waje na chips. Hawajatokea.
Hawajatoboa. Saa nyingine ni hela hawana. Alafu
Basi wangesema wasingeitikia.
No, unamwalika mwanao 5 star hotel. Akifikiria bia moja ni zaidi ya 20,000. Anaenda kunywa bia na ni sherehe zile na stress. Anataka achangamke nafsi.
Nakuelewa.
Haujaonja chakula. Chakula labda buffet, lucky or something. Tuje tu celebrate wewe mkuu.
Hapana.
Hapana kwa kweli.
Sema kweli hapo kuna ndio kwa sababu hata nimeona kwenye manchi mengine mengine au watu wengine hata hapa pa Tanzania watu anakuita mtu kwenye birthday na amekuita kwenye hoteli nzuri ya kifahari, lakini bill zote yani kila mtu anajitegemea.
Hiyo mi si yani unless tuwe tumeambiana mapema, yani sijui imekaje. Labda kama mimi nataka ni birthday yangu, lakini sio mtu wa kujishughulisha kuhusiana na birthday. So washikaji mkaona ndio mwenetu Frida bana sio mtu wa kujishughulisha kabisa na birthday, lakini ni birthday yake. So hebu tumwambie kwamba njoo uje kwenye party, lakini sisi wote tutafanya nini? Tutachangia.
Tutachangia.
Mimi nahisi tushai ku experience kitu kama hicho. Tumemuita mwenetu kwenye birthday alafu sisi tukachanga na ya kwake tukamchangia pale ili ajisikie.
Hiyo nadhani ni sawa hiyo.
Ili ajisikie vizuri. Ila itoke kwenu. Lakini mimi ndo niandae birthday. Afu niwalazimishe nyie, niwapange nyie. Kwa sababu ya urafiki tu eti ndoa zao watakuwa watashindwa kutokea.
Sasa hiyo umenikumbusha kuna jamaa mmoja hivi alikuwa afu kama mwezi umepita alikuwa analalamika. Anasema alienda safari Ulaya, ugaibuni kwa mara ya kwanza.
Yes.
Sasa alipofikia, sasa amefikia kwa Watanzania. Bana, umefika, njoo bwana, njoo ibuka. Anakuja huko, anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko. So alipofikia, kwanza Kwa sababu walikuta masela watatu wanakaa. So wale masela wakamwambia bana, hamna noma bana, karibu bwana, sisi tuko huku tutakupokea nini fresh.
Njoo.
Kwa hiyo jamaa alivyoenda kweli kwenye ule mji akapokelewa vizuri na nini. Lakini alipofika tu ile siku ya kwanza masela wakamchana, akamwambia bana, sawa, karibu, unakaa muda gani? Utakaa muda gani? Yani umekuja kutembea muda gani? Akaambia kama anakaa kama mwezi na nusu. Akamwambia basi fresh, hamna noma. Sisi tuko sawa na wewe kukaa, lakini utatuchangia msosi.
Nice.
Kwa hiyo ukiwa kama na dola 100 ngapi sijui utatuchangia hapa, tutanunua msosi wa hapa nyumbani. Kwa hiyo jamaa akatoa msosi. Akatoa hiyo pesa ikanunua. So yeye alikuwa anachukulia ile kibongo bongo kwamba huku Tanzania mtu akiona bana umekuja da, karibu nyumbani basi, njoo.
Kwamba utakula, utalala, utafanya nini, kila kitu kwake.
Kila kitu. Kuna chumba pale utakaa, uko fresh tu, hamna noma wala nini. Unajua hauchangii chochote.
Yes.
Lakini kule alichangia. Sasa ambacho yeye ana mind kama alikimind kabisa. Siku ambayo anakaribia kuondoka, wale washikaji akamwambia basi tutakufanyia dina. Dina ya kukuaga. Kwa hiyo akajua hiyo dina ya kumuaga.
Kama anamuona.
Unajua watu wakikwambia wanakufanyia dina, si inamaanisha wao ndo wameandaa. Lakini sasa ilikuwa awkward.
Kafika pale kwenye dina?
Ilikuwa ni hotelini dina imefanyika na menu imekuja, wako kama watu 18 wanasema, na sorry, 15. Alafu akasema walivyofika pale kila mtu alilipia bili yake. Kwa hiyo jamaa alikula kwa kujiachia, alikunywa kwa kujiachia, akijua basi washikaji wameamua kunifanya nini?
Watanikava.
Kuniaga. We, Chuma kimekuja hapo, kile kitabu kile kimekuja vizuri kabisa.
Safi kabisa. Sema nadhani hakuelewa tu kwa sababu kuanzia mwanzo. Kama ndo alienda kwenye ile nyumba na wakamkalisha siku ya kwanza kwamba utalipia chakula, alitegemea hicho chakula cha kuagwa atakitoa kwa nani? Lazima angempiga hilo tukio.
Lakini bana watu wakikwambia bana tumekuandalia dina. Tumekuandalia dina ya kukuaga.
Kuna namna fulani hivi.
Wewe unasema bana, you know.
Alibeba hela lakini au alikula kwa kiwango kikubwa?
Alilipia tu fresh. Of course jamaa yuko vizuri.
Okay.
Na hiyo ya Watanzania anapenda Watanzania sana. Kwa hiyo akiendaga kwenye manchi sio Italia sio wapi,
anajitahidi kuwatafuta wale watatu.
Ma classmates na nini wanakutana kule. Sasa ndo noma ikawa hivyo.
Somo hilo. Somo.
Noma.
It's the same for a date.
Kwamba
yani kama tumeitana kwenye date, tuko kwenye conversation bana, let's go on a date. Anayemuita mwenzie ushauri waende kwenye hiyo date ndo awe ametoa.
Ametoa.
Yani yeye ndo atoe hela ya kulipia hiyo date.
Kwa kama ni mwanaume anahusika, kama ni mwanamke
anahusika, unless huyo mwanaume aone kwamba mimi nataka, sawa umeita hii date wewe, lakini mimi nimeamua pia kukukava, ila usimtegemee kwamba namuita huyu jamaa kwenye date alafu yeye ndo alipie kila kitu. No, wewe tena ndo utakuwa umlipia hadi yeye hiyo chakula, kwa sababu yeye haikuwa kwenye mipango yake, ilikuwa kwenye mipango yako hisia zako. Kwa hiyo so unaniita date alafu unaniomba hapo hela tuchangie. Hapana.
Hii dunia imekuja kuwa ngumu sana.
Ndio inavyopaswa iwe. Maisha sio mepesi.
Noma sana.
Oh yeah.
Tuambie unawaza nini na unawaza vipi? Yeah, check na Instagram ya Millard Ayo, check na Instagram pia ya Frida Amani.
Of course.
Hapa ni Clouds Mjengoni. Endelea kuikumbatia.